Nimeitazama show yake.
Umeangalia kabisa.
Nimetazama lakini bado alikuwa bado Harmonize kwenda kufanya hatua kama hiyo.
Bado nini?
Bado Harmonize ni mdogo. Na ndio maana sidhani kama amepata kile alichokitarajia. Na hisi ni hasara tu. Harmonize sidhani kama amepata kile alichokitarajia, na hisi ni hasara tu. Kwa hiyo alikuwa bado. Ilibidi aongeze miaka mitatu minne atoe hiti hiti hiti, afu sasa simruhusu kwenda kufanya tour kubwa kama hizo, kwa sababu hiyo show unaizungumzia tayari ni show ya kimataifa. Show ya kimataifa bro, inabidi uwe umejipanga sana.
Kwani hajajipanga?
Bado.
Bado nini?
Si unaonaga mwenzie akifanya show Diamond Platnumz.
Mwenzie nani? Kwani unashirikiana?
Hawashirikiani, lakini ukitazama zaidi ni kwamba akifanya show inaonekana kwamba amefanya show. Angalia watu wanaojaza, anajaza watu kweli. Sawa? Kwa hiyo dogo ana mapungufu, angalia bado kuna vitu ambavyo anaifanya mwenzie ye bado.
Unajua bwana mdogo huyu, chuki, wivu na roho mbaya ni vitu vibaya sana kwa binadamu.
Kabisa, kichwani zimeruka. So lazima yani starter zile zishagoma kabisa kichwani. Ugumu wa maisha unachangia.
Huo ni uongo.
Yes, bwana, nimekuja nipige story hapa na Odemba Filamu. Hii ni baada ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy kuendelea kukiwasha kwenye tour yake ambayo inafanyika Toronto, Canada. Nadhani wengi mnaona kabisa namna Harmonize ama the way Harmonize anavyokiwasha kweli kweli Toronto, Canada, na maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli, mwenye kuponda show anaponda, mwenye kusifia show anasifia. Nikaona nije hapa nipige story na Odemba Filamu baada ya mwanamuziki Harmonize kupiga show siku ya tarehe 7 pale Ottawa, Ontario, au sio? Bwana Odemba Filamu, ni aje?
Bwana fresh, inakuwaje mzee?
Ona kama kawaida.
Kama kawa.
Nimekuja kwako tuzungumze kidogo namna unavyoona Harmonize anaendelea kwenye tour huko Toronto, Canada. Tarehe 1 alianza tour yake, lakini pia alipiga show pale Canada, Toronto, au sio? Lakini tarehe 7 Harmonize alipiga show Ottawa, Ontario, kule Canada. Nini maoni yako bro Odemba Filamu?
Nimeitazama show yake.
Umeangalia kabisa.
Nimetazama lakini bado alikuwa bado Harmonize kwenda kufanya hatua kama hiyo.
Bado nini?
Bado Harmonize ni mdogo. Na ndio maana sidhani kama amepata kile alichokitarajia. Na hisi ni hasara tu. Harmonize sidhani kama amepata kile alichokitarajia, na hisi ni hasara tu. Kwa hiyo alikuwa bado. Ilibidi aongeze miaka mitatu minne atoe hiti hiti hiti, afu sasa simruhusu kwenda kufanya tour kubwa kama hizo, kwa sababu hiyo show unaizungumzia tayari ni show ya kimataifa. Show ya kimataifa bro, inabidi uwe umejipanga sana.
Kwani hajajipanga?
Bado.
Bado nini?
Si unaonaga mwenzie akifanya show Diamond Platnumz.
Mwenzie nani? Kwani unashirikiana?
Hawashirikiani, lakini ukitazama zaidi ni kwamba akifanya show inaonekana kwamba amefanya show. Angalia watu wanaojaza, anajaza watu kweli. Sawa? Kwa hiyo dogo ana mapungufu, angalia bado kuna vitu ambavyo anaifanya mwenzie ye bado.
Kwa hiyo Harmonize unamlinganisha na Diamond.
Yaani nachokilinganisha hapa, akifanya mwenzie tu inakuwaje? Anapeperusha bendera kweli ya taifa, unaona yes, lakini Harmonize bado hajafikiwa kiwango kile anachokifanya mwenzie. Kivi kwa nini unajua bado? Harmonize tatizo anajifanya ni tayari ni mkubwa kukompea na kaka zake. Kujikompea na kaka zake.
Kwa hiyo Harmonize anajifanya mkubwa.
Yes, anajifanya mkubwa kwamba anaweza kashindana na kaka zake wakina Alikiba, wakina Diamond. Kumbe bado. Na nahisi management yake pia haimshauri vizuri, kwa sababu
Kwani mpaka sasa hivi hauoni ukubwa wa Harmonize kwenye muziki?
kukompea na hawa kina Diamond, hapana, mnamuonea sana Harmonize. Harmonize ni mtoto jamani.
Hatuzungumzii utoto, tunazungumzia muziki wake namna unavyokwenda mbali.
Tunapozungumzia utoto tunazungumzia mziki wake, bado ni mtoto kwenye mziki kwa hawa watu. Sielewa. Unajua kila sehemu kuna baba. Sawa? Na ndio maana show yake amefanya, hawezi yani kwa mimi haijanivutia.
Tofauti na anavyofanyaga mkoani akiwa Tanzania. Unapenda, unaona kuna kitu, lakini huko bro, yani huko kachemka.
Kuna baadhi ya wasanii ambao hawafiki hata huko ambako Harmonize anafika.
Tunamzungumzia yeye kulingana na anajilinganisha na wakina nani. Yaani kila mtu hapa tunamuongelea size yake. Size yake yeye ambao anajiweka yeye ni kwamba yeye anafanana na Diamond, anaweza kujikompare na kina Alikiba, kina nani. Lakini kwa mtazamo wangu nimeona show yake nikagundua mtoto bado anatakiwa kuongeza juhudi ya promo, kwa sababu na anahisi promotion pia ilikuwa ndogo.
Promotion ilikuwa ni kubwa, tiketi ziliisha mapema sana.
Kasema nani?
Ilikuwa sold out.
Nani kasema? Yaani nauliza nani kasema? Yaani nani kasema kwamba tiketi iliisha mapema?
Wewe kuona mtandaoni Harmonize alivyosema.
Nani? Harmonize, si ndio? Okay, sawa. Basi hata mimi hapa nilipo Odemba Film, nilifanya show jana Mbeya, tiketi ziliisha mapema. Unajua ziliisha kabla ya saa 12 tiketi. Utanibishia? Utanibishia nikisema hivyo?
Muda mwingi mashabiki wa Diamond mnapinga sana harakati za Harmonize.
Mimi sio shabiki wa Diamond, mimi shabiki wa Harmonize. Lakini akibugi nitamwambia umebugi. Nikukumbushe kitu kimoja. Wakati wanatoa Komasava, anatoa Diamond Komasava, Harmonize alikuwa anatoa Disconnect, si Disconnection, sijui nini ile nyimbo aliimba na nani? Aliimba na Mario. Disconnect sijui. Ile ngoma nilipoipokea nilizungumza vizuri sana kama mnakumbuka. Na niliipenda kuliko Komasava. Kwa hiyo ni kwamba sasa ni shabiki wa Harmonize sio Diamond tena, si ndio? Tunachozungumza kwamba nazungumza kama mimi shabiki wa Diamond. Mimi sio shabiki wa Diamond. Mimi shabiki wa Harmonize. Lakini kule ndugu yetu Kabugi bado inabidi aongeze nguvu.
Kuna baadhi ya wasanii ambao wanamuogopa Harmonize kwenye muziki.
Watoto kwa Harmonize watamuogopa. Inamaanisha watoto kimuziki watamuogopa, lakini wakubwa wake hawezi kumuogopa. Waangalia yule. Mimi napendaga Harmonize kumshinda Dinsha na Diamond kwa namna moja ama nyingine. Kwa sababu Harmonize hatukatai juhudi zake anafanya na juhudi nzuri, lakini sio kiwango cha kumfikia nani Diamond, na hajajipromo yeye hicho kiwango. Na labda ningemshauri kitu, ajitahidi sana anapoenda kwenye mataifa, angalau hilo taifa awe na collab hata na msanii wa huko.
Kwani Harmonize hana collab mbele?
Anazo, lakini sio huko alikoenda bro. Hiyo nchi aliyoenda ya wazungu. Hapo wazungu wenyewe wale wanadadeki. Acha nyamaza. Kwa sababu nikiongea sana mtasema Odemba anatetea huku, lakini mimi najaribu kuwa kati. Ukifanya kizuri nitakusifia. Bado hajapeperusha bendera yetu kivile. Umeona wapo, nimeona wabongo wengi pia wamo ambao wako Toronto ndio walijaajaa sana.
Labda kwa mtazamo wako unadhani labda angeenda nani Toronto pale ndo show ingekuwa kubwa kama unavyosema wewe kwamba Harmonize kafeli?
Labda angeenda yo au angeenda Diamond, ungeona mziki wake.
Lakini kuna baadhi ya wasanii ambao wanajifunza vitu kwa Harmonize.
Yeah, of course nimekuambia toka mwanzo wadogo kwa Harmonize lazima ajifunze kitu, lakini wakubwa kwa Harmonize inabidi ajifunze kitu. Unajua, niliangalia interview moja ya Simba, huwa napenda kuambia hata hawa kina Harmonize wa mwige yule dogo, kwa sababu Diamond hakurupuki sehemu. Sawa, anajipanga kwanza kuanzia kwenye promo, lakini pia huwa anachungulia kwanza, nikienda pale pakoje. Angalia alivyofanya mwanzo kuitaka Nigeria, akafanya na Davido, akafanya na yule dada mwingine, afanya na wasanii wa kule wengi sana, umeelewa? Baadaye akienda akishuka pale anaonekana kama rais wa kule. Kwa nini? Ni tayari alikuwa mjanja, alijipanga kwenda pale. Si unaelewa? Ndipo alipoenda kufanya hata show akawa anakubalika. Kwa Diamond ana tabia moja, sehemu anajikusanya kwanza nguvu. Niliona interview yake moja lini, anasema mimi natamani niendelee kujitanua wigo. Yaani alipo pale anaona hajafika. Sijui unaelewa? Kuliko watoto anaona hashafika, alipo pale tayari anaona hajafika.
Bado hajafika yani ile sehemu anayetaka.
Yes. Na kuongea vile na maana kuna sehemu akienda kufanya show hawamkubali. Sawa? Kuna sehemu akienda kufanya show hawamkubali. Ina maana hajatanua bado mziki wake. Ndio maana nasema natamani nitanue nini? Mziki. Leo huwezi kumlinganisha pia Diamond na Chris Brown.
Kwa nini?
Kwa sababu Chris Brown ni mkubwa kwa Diamond.
Yanti.
Yes, kaanza mziki kuwa mkubwa kabla hata Diamond hajawa maarufu.
Sijui unaelewa? Ndicho unachokifanya wewe leo, unataka tukompare kati ya Diamond na Harmonize. Ndio maana nakwambia mtoto, yani inabidi tuende stage. Hata utajiri pia una stage yake, kwamba unatoka hapa unaenda hapa unaenda, labda utajiri wa mafilimasoni nao wana stage pia. Hawezi moja kwa moja wakakupa lenki 7 kati ya kwanza hujapita.
Nadhani uliona kauli ambayo alizungumza mwanamuziki Harmonize akiwa pale Toronto. Harmonize alizungumza kwamba kitaeleweka. Wale watu ambao walisema kwamba sitafika popote, nadhani mnaona huku niliko.
Ni yetu wajiamini, nani aseme tu hivyo bwana kama atafika popote. Wewe umeshika nguvu ya mtu. Mimi namwambiaga kila siku Harmonize inabidi ajiamini anachokifanya. Watakufombia nani ufiki popote. Umeelewa? Na ukikuta unaogopa eti kitu kwamba mtu ameniambia sifiki popote, basi ndivyo basi una mashaka na imani yako ndani. Unapokuwa na imani na amini unachokifanya. Yeye ameamini, ameenda amefanya. Wale wale watatu wanne aliowapata shukuru, kwa sababu kuna wengine hawezi kupata.
Au si wale wale wachache.
Wale wale wachache washukuru kwamba amewapata, wale ndio wa kwake. Umeelewa? Na nashukuru waliopo Toronto wa Tanzania wamesapoti sana. Wamesapoti wa Kenya wapo walio Toronto walienda pia kwenye show, wa Tanzania walijaa kwa wingi, nimependa. Lakini yes.
Ni appreciate kabisa.
Hicho nimependa kwa sababu watu wa nyumbani wameenda kusapoti, lakini sio kwamba eti alijaza kama anavyojaza kibao Simba, hapana. Yaani chongelea mimi alikuwa bado alitakiwa endelee kujikusanya, yani kujipampu, hata kubutua amebutua kitu. Lakini sio mbaya, ameenda kujaribu, atafikiwa.
Yaani hii tu ameenda kujaribu.
Kujaribu nguvu yake, na ndio maana aliongea hata ile kauli amebahatisha ujue. Hata wale aliowapa. Ndio maana akasemaje? Waliosema sitofika mbona hapa pressure yote ile kwamba hii itabuma itakubalika. Kwa walioenda kusupport wale kafurahia, na hata mimi ningefurahia. Umeona? Kwa hiyo siwezi eti kuongea chochote juu ya hiyo.
Unajua bwana mdogo huyu, chuki, wivu na roho mbaya ni vitu vibaya sana kwa binadamu.
Kabisa. Kichwani zimeruka. So wazima yani, starter zile zishagoma kabisa kichwani. Ugumu wa maisha unachangia.
Huo ni uongo.